Unajua pia nilitabiri na niwakumbushe. Watatokea wadudu, wale wadudu watakaotokea watakuwa wanauma watu, watu wanavimba na hawajui wadudu wametoka wapi. Mtu anawashwa tu. Cheka, lakini ndo nimetabiri hivi. Tuiombee Kenya.
Shughuli za kibiashara katika mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo zimetatizwa baada ya wadudu kuvamia maeneo ya biashara mjini humo. Wadudu hao walizingira sehemu za barabara ikiwemo steji ya magari na hata maduka mengi yaliyo kwenye eneo hilo. Wafanyabiashara waliokuwa wakihudumu hapo walilazimika kufunga biashara zao kutokana na wadudu hao wanaosemekana kuwa wanaharibu ngozi wanapoumwa. Wakazi sasa wakitaka serikali ya kaunti kuingia kwa kasi na kupuliza dawa kuangamiza wadudu hao.
Na tangu asubuhi sijafanya kazi kwa sababu ya Nairobi fly. Na hofu yangu ni kwamba ikinishika ni kama moto. Hata customers wameogopa pia.
Hii hata juzi moja imeniuma kwa mkono hapa, unaona mpaka saa hii hapa. Hapa hivi. Sasa hii ni kama tena corona ya pili hii.
Inakuwa janga baada ya ingine, kama sio locusts juzi, sasa ni maneno ya floods, coronavirus. Nafikiri watu wa Mungu watusaidie, tuombe.
Najua wengi mnakumbuka. Hao wadudu ndio tabiri kusema watatokea, watauma watu, ambao wengi mmeshaona kwenye vyombo vya habari wametokea. Wiki kama mbili zilizopita ni baada ya kutabiri walitokea wadudu. Hawa ni ishara ya kuonyesha kuna kitu kinaenda kutokea. Most of the time mnapoona kwenye taifa kuna jambo la ajabu ajabu linatokea, huwa kuna ishara inaongea kwa wale ambao wako macho kiroho kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. So waombaji huwa wanaingia kwenye maombi haraka. Unapoona kitu ambacho sio cha kawaida kinatokea kwa waombaji na kwa watu wa rohoni, watu wanaosoma nyakati wanajua kuna jambo linatokea. So hii kitu ambayo imetokea ni kuwashtua watu, there is something coming ahead. Nataka leo nitoe unabii, lakini naomba unisikize vizuri kidogo. Mimi sitaki kuongea swala lote juu ya Kenya. Sipaswi kuongea swala lote juu ya Kenya. Kwa sababu Kenya Mungu anao watu wake wakubwa sana sana ambao hata mimi siwezi kukaa nao kikao kimoja kwa ukubwa walionao. Wapo watumishi wa Mungu wakubwa sana Kenya. Lakini kwa hayo wakati mwingine inanipasa niseme. Ninasema katika mantiki ya kwamba nishirikiane nao katika maombi kama ndugu zetu. Kenya kwa Tanzania ni ndugu zetu. So siongei kwa sababu hakuna watu wa kuongelea haya, na nina uhakika wameshaonyeshwa sana watumishi wa kule. Isipokuwa tunapoungana inawatia moyo kwamba Mungu ameliongea kwa watu wengi zaidi. Japo sijapata ushahidi kwa haya nitakayoongea, nani ameongea, lakini najua mioni mwao Mungu ameshaongea nao. So ninaungana nao tu kama ndugu, na sisi tunaungana nao kuomba kama ndugu zetu. Lakini wakati naendelea kuiangalia mambo haya, nikaona kuna majanga aina kuu mbili. Nikaona kuna majanga makuu mawili yanawatafuta. Janga moja linatokana na mikono ya wanadamu, ni man made. Lingine ni natural disaster. Na ishara ni ile niliyosema kabla hajatokea. Kuna wadudu wa ajabu ambao nilisema watatokea, wanauma watu. Unajua mtu akiumwa anawashwa. Unajua mtu akiumwa anashtuka. Wale wadudu ni ishara ya kwamba shtukeni, something is coming. Lakini watu wasio na macho ya kiroho hawajui, wanasema ni wadudu, tufanye fumigation. Yes, mtafanya fumigation wataondoka. But wameleta kuwashtua habari kwamba kuna kitu kibaya, kama mnavyohangaika nao hivi, mnavyokimbia, mnawakimbia, there is something coming bigger than this. Unajua ni ngumu sana, huwa sipendi kujiingiza kwenye haya mambo. Mtu pekee aliyepewa uwezo katika kanisa letu mkubwa, anaweza kuongea na mataifa yote, ni kwa sababu ana mamlaka kubwa, ni Prophet Bushiri. Yeye ana mamlaka kubwa, anaweza kuongea jambo kubwa la kitaifa. Sisi tunaongea kwa sehemu yetu ndogo. Lakini kwa nini naongea juu ya wenzetu?
Ni kwa sababu ni wenzetu. Katika East African Community tuna nchi zamani zilikuwa tatu. Sasa hivi tumeongeza Burundi, East African Community imeongeza Rwanda, tumeongeza na South Sudan. Siku moja nafikiri mwaka 2018 nilipata maono juu ya nchi ya South Sudan. Na sikuwahi kwenda maishani mwangu South Sudan. Na yale maono niliyopata juu ya South Sudan, niliambiwa nikamwambia rais wa nchi ya South Sudan. Hebu fikiria hivyo ngumu, utaendaje kwa rais wa nchi nyingine? Utapitia wapi? Na ujumbe wako na mashiko yapi ya kupeleka? Kitu gani kilinitia moyo ni ile EAC, East African Community, kwamba ninacho kigezo cha kwenda kumwambia kwa sababu tayari ni mwenzetu. So nikatafuta namna nyingi za kwenda na Mungu akanisaidia, nikapata connection, nikasafiri. Nakumbuka nienda na timu hapa ya watu wachache, tukaenda kule. Na umefika kwenye nchi ambayo unasema una ujumbe wa rais, unafikaje? Unafikishaje? Wale watu ambao walikuwa wanatusaidia twende, ambao Mungu alitusaidia kutuunganisha nao, wakasema jambo hilo sio rahisi, lakini tutajaribu. So wakajaribu kutafuta maafisa. Ukitaka ujue Mungu akitaka kusudia jambo analifanya kuwa jepesi. Katika hali wasiokusudia, rais wa nchi akasema kama ana ujumbe mwambie aje. Na tayari yuko kwenye nchi. Siku ikafika ya kwenda kuongea na rais wa nchi wa taifa la South Sudan ambalo ni wenzetu kwenye East African Community. Swali la kwanza aliloniuliza wakati nimefika pale, tumesalimiana, akaniuliza swali, ni kitu gani kimekusukuma uje uniambie wakati wewe sio wa nchi hii? So unaweza kumwangalia huyo mtu ni mwanasiasa, so lazima jibu lako li line up na siasa. Nikamjibu ni kwa sababu nyie ni taifa changa na mmejiunga kwenye East African Community, nyie ni wenzetu, kwa hiyo nakuchukulia kama Mtanzania mwenzangu. Akacheka sana yule baba. Nikasema kilichonileta hapa ni kwa sababu huko kwenye umoja wa ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa sababu mliingia mle kama taifa changa, basi nyie ni wenzetu. So lote linalotokea nina wajibu wa kuja kukuambia. Naona akaona kijana amejipanga. Which means ningekosea kwenye kujibu huenda ningeambiwa ondoka. Kwa sababu I'm a stranger. Yule mzee nakumbuka wakati nimekuja hapa nionyesha picha. Akaniambia naomba ujumbe ulionao. Because of privacy siwezi kushare ujumbe hapa. Now, but kwa kuficha tu nikamueleza ujumbe wa nchi yake ambao nimekuwa nikiuota. Kumbuka ile nchi iliingia kwenye vita kubwa sana, na palikuwepo panatakiwa kuwa na surprise attack ya ile nchi ambayo ingekuwa mbaya sana kuliko attack zote za waasi. Na nikamwambia specifically watu wako wapi, na mimi sijui nchi. Akashtuka, akachukua kalamu. Nakumbuka aliniacha pale wakati naongea na watu wake, akaenda kuchukua kalamu mwenyewe. Sijui kwa nini hajatuma mtu. Akasema can you repeat? So wakati naongea akaanza kuandika. Akaanza kuandika ile mambo. Akaniambia sasa kwa hiyo ushauri wako nini? Nikamwambia ushauri wangu mimi nitautoa kwako, lakini pia ninaomba ufikishe kwa majeshi ya nchi. Akasema no, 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 no. Ukishaniambia nitawaita pia majeshi ya nchi waje. Nikamueleza, nikamwambia kuna jambo hilo, you have to do this. Ikifika mwezi fulani kama utafanya hivi patatokea hiki, na ukifanya hili litaleta matunda haya. Basi mzee akawa ameniitia wale watu wa majeshi, nikashare nao information za kiroho kwa serikali ya mbinguni nasemaje. Baada ya kushare nao wale wazee wa kazi, mimi nikaondoka. Lakini baadaye akatuma watu akasema tunaomba, kwa sababu nilikuwa nahubiri sehemu nyingine pia, katika mahubiri yako hayo weka maombi ya taifa. So nikachukua ile request, tukachukua bendera za nchi, tukaita watu, wakaja watu wengine wa madhehebu mengine, tukafanya, ilikuwa Jumapili nakumbuka siku hiyo, tukafanya maombi ya taifa.
Shall forevermore reign. O great patriots, let us stand up in silence and respect, saluting our martyrs whose blood cemented Our national foundation. We are to protect our nation. Oh God bless South Sudan. Hallelujah! Hallelujah! God bless South Sudan. God bless.
When I was praying, again I saw July 2017 up to 2018.
وقت أنا قاعد أصلي أنا شفتها يوليو 2017 لغاية 2018.
I ask you again what the meaning.
أنا سألت المعنى شنو؟
I heard your voice telling me, from this year, July,
أنا سمعت صوت بيقول لي من السنة بتاعت يوليو
the angel of the Lord has been sent in this country.
إنه ملاك ربنا رسله في البلد،
And the angel of the Lord,
Prophesy.
وملاك ربنا وملاك ربنا
and the angel of the Lord will be moving all over, all states, to all leaders.
بيتحرك في كل مكان، كل الولايات، لكل الغادة،
Will be delivering the country.
بيكون في تحرير للبلد، بيجيب سلام حياة الناس.
We bring peace. People's life will change. Ladies and gentlemen,
إخواني وإخواتي، من الآن من الآن من الآن، أنا بقول من الآن السنة ده لغاية مايو
from now on, from now, from now, I mean from now this year, up to May next year, there are going to be great transformation of this country.
بيكون في تغيير عظيم في البلد.
Go deeper, son of Major One.
I say there are going to be great transformation of this country.
أنا قلت بيكون في تحول عظيم في البلد.
I
People will forget their problems.
الناس بتنسى المشاكل بتاعهم.
I know there are some people that doubt my prophecy.
أنا شايف إنه في ناس قاعدين يشكوا في النبوة، لكن يوم من الأيام أنت بتقف وتشهد، أنت تقول أكيد إنه جاء مجا قال هو عمل نفسه.
But one day, you will stand and testify and say, surely what the son of Major One said, it has came to pass.
Hallelujah.
Hold your flag like this. Unity among of our people.
His unity among our people.
Spirit from hell.
His spirit from hell.
From the pit of hell.
From the pit of hell.
I command you right now.
I command you right now.
Leave our nation.
Leave our nation.
South Sudan is the nation of God.
South Sudan is the nation of God.
Pray, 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 fight.
Out.
Pray, pray now.
We pray that you should leave this country.
Everybody pray, pray now.
You devil.
Alafu nikarudi kwetu Bongo. Ilikuwa 2018, mwaka uliofuata 2019, watu wake wale walioni connect wakatafutwa, wakaniambia mwambie kijana alichokisema kimetokea. Pale ndipo mliona kwenye vyombo vya habari Rais yule wa South Sudan Salva Kiir akawaita wale watu wote walikuwa anapingana nao, wakafanya mkataba wa amani, na from that time hawajawahi kugombana mpaka leo.
South Sudan's warring leaders finally put their names to a peace deal, which aims to end a 5-year conflict in which tens of thousands of people have been killed. It comes after 2 days of talks between President Salva Kiir and rebel leader Riek Machar, a former vice president. The civil war began in 2013, less than 2 years after it gained independence from Sudan, and all previous attempts to end it have failed. It started after clashes broke out between forces loyal to Kiir and those backing Machar, who was then the vice president. They soon erupted into all-out civil war, dividing the country along ethnic lines. The conflict has displaced around 3 million people, ruined the country's agriculture and battered its economy. Despite the agreement, signed in neighbouring Sudan, there is caution due to the previous failed attempts. It's hoped the framework deal will lead to the delivery of badly needed humanitarian aid. Peace in Africa's youngest nation has a wider global repercussion too. The conflict has produced thousands of refugees and migrants, contributing to the immigration crisis dividing Europe.
Kwa nini nasema haya? Ninasema haya kwa sababu usiwe mbinafsi. Tunapokuwa hapa tunaomba, Mungu anaweza akaongea juu ya nchi nyingine. Tuwe na upendo wa kuombea wenzetu pia. Kwa hiyo nina share haya nikutie moyo. Kenya nimeona matukio makubwa mawili yanakuja. Moja itakuwa ni man-made disaster. Nyingine itakuwa ni natural disaster. So you have to pray. Na haya yote ni mwaka huu. So lazima tuwe makini tunaposikia jumbe kama hizi. Usipende kuomba tu unaposikia tunataja Dar es Salaam. Penda kuomba unapomtaja mwenzako. Simama tuombe.
Inua mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, umetuita si kwa taifa moja, bali umetuita kwa mataifa. Tunalibariki taifa la Kenya. Tunaungana na waombaji wa nchi ya Kenya. Tunaungana na manabii wa nchi ya Kenya ambao tunajua tayari umeshaongea nao, hata kama hawajaja public kuongea, ila tunajua umeshaongea nao kwenye ndoto na maono juu ya mambo yanayokuja. Katika jina la Yesu Kristo tunavunja kila plani ya adui. Nao tumia nguvu kana kwamba ni taifa lako. Prayer.
Shatatarabo santaravia dolavita. Zente kantiva anando kovida asiva. Gentelevande yamande yakuza. Bereduse entele baramosa katusha. Bwana Yesu, mchana wa leo tunasimama kuombea majirani zetu, taifa la Kenya. Tunasimama kinyume na kila mpango wa adui na kila kusudio la shetani, tunavunja
Kwa jina la Yesu ninalibariki taifa la Kenya kuanzia mashariki mpaka magharibi mwa nchi, kusini mpaka kaskazini mwa nchi. Mungu alinde, awalinde viongozi wao, alinde nchi yao.
Oh yes.
Kila disaster inayokuja naturally na yoyote ambayo inatengenezwa na wanadamu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu wa mataifa. Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Tunawalinda kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.